Jameni, jambo jambo tena. Ilango Joshua, nikiwa mshauri wa Baraza la Sanaa. Kwanza tunasema asante kwa kuitika wito, maana kidogo imekuwa kama ghafla, lakini ni kutokana na emergency ambayo ilijitokeza, imepelekea kidogo kama vile kuwa na emergency fulani kwa ajili ya kikao cha leo. Basi kama baraza kwanza tumejisikia uhuru kuwaiteni kwa sababu sote ni familia moja na hili ni letu sote kwa niaba ya sanaa yetu. Kwa hiyo tukaona tusihangaike wala tusumbuke kwa ajili hili swala, ili kuhakikisha ili jambo linafikia walengwa au jamii ambayo inahusishwa nalo. Nafikiri mwaka jana kulikuja mchakato wa usajili wa makundi yote ya burudani na tukafanya hivyo, na baada ya usajili huo ambao ilikuwa ni agizo la ofisi ya kambi kwamba watu wote wasajiliwe, na baraza tukawa tumefanya hilo. Nafikiri listi iliyopatikana iliripotiwa kwenye ofisi kuu ya MHA na sehemu zingine. Basi tukawa tumemaliza na kufikia 2023 nafikiri bado tulikuwa tuna update yoyote kwa makundi yaliyoongezeka, lakini kufika siku ya Jumatatu tulipata agizo jipya kutoka kwenye ofisi ya juu kwamba ni vizuri watu wote tena au makundi yaweze kuhakikiwa upya, lakini pia kusajili yale makundi mapya. Kwa maana hiyo tukawa tumetoa tangazo na kupeleka kwenye group mbalimbali za burudani au za entertainment. Lakini kuna jambo ambalo kama baraza tulikuja kukaa chini na tukaona kwamba kidogo ni kama vile halijaenda vizuri. Ni pale ambapo ilisadikika ni kama vile watu wengine hawana taarifa. Tukaona hapana, ili Jumatatu ambayo itakuwa ni tarehe 20 na kama 25 kama 26 haijafika na inakaribia kufika, huku watu wengine hawajawa na taarifa, tukaona ni vyema tuweze kuita TV zetu online ambazo zinasaidia kukuza entertainment yetu, lakini pia ambazo zinasaidia kwa namna moja au nyingine, mawasiliano baina ya sisi na wasanii, ili tukutane leo kwa ajili hii taarifa iweze kufikia asilimia kubwa ya watu. Na hilo ndio jambo kubwa ambalo tufanya sisi baraza kuweza kuhitaji kukutana na nyinyi asubuhi ya leo kwa ajili ya hicho kikao kifupi au kwa pointi hii ambayo tumekwenda kuizungumza. Hivyo kama baraza tunatoa rai kwa wasanii wote Nyarugusu katika tasnia zote, tasnia ya mziki, igizo, lakini pia TV zetu hizi online ambazo zinachangia au zinatusaidia sisi kuentertain mambo yetu ambayo ya kiburudani zaidi na kijamii, wote tuweze kujumuika katika usajili huu, maana Jumatatu hii ripoti inatakiwa ifike kwenye ofisi ya kambi. Hivyo mambo ya msingi ambayo yanahitajika kwa makundi ni jina la kundi, anwani ya kundi, lakini pia ni kundi la igizo la mziki, aina ya sanaa mnaifanya. Baada ya hapo kuna orodha ya wanamemba wa kundi.
ikiwemo kamati na wanamemba wengine wa kawaida. Na katika kila mwanamemba lazima tupate majina kamili ambayo kwenye fomu. Baada ya hapo tupate tarehe ya kuzaliwa ya muhusika, individual number yake ambayo inamtambulisha yeye, lakini pia anwani anapoishi, na baada ya hapo kuna kuja namba za simu, lakini pia wazifa wake kwenye kundi yeye ni nani, na ikiwa ni msanii binafsi inafahamika tu anafanya sanaa gani. Nafikiri hayo ni mambo ya msingi ambayo yanahitajika kwenye orodha kwa ajili ya kukamilisha usajili wako. Na kwa wasanii binafsi ni hivyo hivyo, details ni hizo hizo, utofauti labda tu ni kundi unalofanyia kazi, nafikiri tayari utakuwa ni msanii binafsi. Hii haijabagua, wana gospel wote wanakaribishwa. Sanaa yoyote ile ya uimbaji, iwe ngoma za asili, iwe mziki wa kiinjili, lakini pia mziki wa kawaida, bongo flavor au ndombolo, mziki wetu wa DRC inahitajika sana. Hivyo vitu viweze kufika kwenye ofisi na kuhakikisha au kusaidia baraza kuandaa hiyo ripoti kwa ajili ya kupeleka hiyo siku ya Jumatatu. Nafikiri hayo ni mambo ya msingi ambayo tumetaka kwa ufupi yaweze kufikia watu wote, wasanii wote popote walipo ambao wanahusika au ambao ni wanafanya sanaa na ambao hili litakuwa linawahusu. Kwa hiyo niombe sana tusifanye uzembe, na ili kuhakikisha tunakamilisha hilo au linafanyika kwa asilimia kubwa, tutaongeza hadi siku ya Jumapili ili kuhakikisha pasiwe mtu ambaye anabaki. Jumapili tutafanya kazi pia, ambapo leo tuko siku ya Ijumaa, tutafanya kazi Jumamosi, tutaongeza na Jumapili. Kwa hiyo tunaomba, tunatoa rai kila mtu leo ukipata taarifa, kesho Jumamosi au Jumapili hakikisha unafika na hizi details zako kwa ajili ya kupata usajili. Nafikiri hayo ni machache kati ya yale mengi ambayo tunaweza tukayazungumza kwa ajili ya hili swala la usajili. Tunashukuru sana kwenu nyote ambao mmeitikia wito wetu kwa ajili ya kuja kutusaidia kufikisha hii taarifa kwa jamii, hususan wasanii ambao wanahusika katika sanaa yetu ya hapa nyumbani. Asante sana, tunashukuru na Mungu awabariki, maana inaonyesha ni kiasi gani ambapo tunakuwa na umoja pale ambapo tunasaidiana au tunashirikiana kwa jambo lenye tija kwa ajili ya sanaa yetu. Tunashukuru sana na Mungu awabariki. Amina.